Ambao wanazidi kusaini mikataba hiyo, wanazidi kukubaliana na mijadala hiyo. Hata viongozi wa SDA wanakubaliana na mikataba hiyo. Si walileta sheria zao za climate change, si ndio?
Kabisa, ndio.
Wakiongozwa na huyu kiongozi wa Roma.
Kabisa.
Si utasoma amri zao hapo kwa simu, zinaitwa 10 plus 1 commandments.
Nitasoma
Walileta zingine, wacha zile ziko kwa catechism, walileta zingine, wameleta zingine, wamekataza Mungu kabisa. Walienda Sinai wakaleta amri zingine, na madelegate wa SDA walienda huko, walienda wakaenda Misri kama vile mtumishi wa Mungu alionyesha. Aliona huyo mtumishi ni mtumishi wa Mungu kwa kweli. Anakataa njua itu hata si mtu wa Mungu, si mtu wa kanisa. Mapasta wanasema, oh, najua pseudo prophecy, oh, ni mashauri. Huyo ameachana na ukweli, amenyweshwa mvinyo wa Kiroma, amenyweshwa katika hiyo mathiology wanaendaga. Kwanza mambo ya Mungu haifundishi shule. Nani alisoma shule? Yesu ama nani? Inasema 10 plus 1 commandments. Wacha tuzisikie. Zililetwa na kanisa hili la Kiroma. Wacha usikie.
Oh.
Tuzisikie, zinaitwa 10 plus 1 commandments. Wameleta 10 na wameongeza ingine moja. Wacha uzisikie, sababu sasa mambo yanazidi kupata joto, watu bado wamelala kiroho. Shetani anazidi kujipanga, viongozi wanazidi kushikana. Huyu anaitwa Biden, huyu ni Pope, na huyu mwingine ni jamaa mwingine wa kiongozi wa Amerika. Huyu. Inasemaje?
Inasema opinion for our sin of emissions 10 plus 1 climate commandments
Inasema At 10 plus 1 climate, at sheria 10 za climate.
commandments Commandments opinion.
Soma ya kwanza.
Inasema
Inasemaje?
Inasema hivi:
Inasemaje?
Tii mamlaka kuu zaidi.
Ati wanasema honor the high powers, tii mamlaka kuu zaidi, na wanamuwekea hapo ati mamlaka iliyo kuu zaidi ni huyu jamaa wa Roma. Si Isaiah 9:16 15 ilisema yeye ndiye kichwa, ndiye kichwa anayeongoza hata ma secret society, si ndio?
King kichwa Kabisa.
Twende.
Chagua tabia ya nchi.
Ate uchague tabia ya nchi, hiyo ni agape.
Ni ya pili.
Ya tatu.
Usiue, usiibe, usishuhudie uongo, itunze Sabato.
Ya nne. Ya tano. Ya sita. Ate itunze nene?
Sabato,
Hiyo atasema ni Sabato, ni Saturday ama ni Sunday?
Sunday Sabbath.
Ate wanaleta New World Order Sunday law, walete amri ya kutunza Jumapili.
Jumapili.
Na unaona Waadventista wanakaa kikao kama hicho cha kuleta sheria ya Jumapili, kwa sababu majesuit wamewaigilia na bado wao wamelala, Si waamuke?
Jumapili. Wamelala. Ndio.
Wameweka hiyo sheria ikiwa ya ngapi?
Ya sita.
Si ni ya sita? Mtego wao, mchezo wao wa panya na paka, si ni sita? Wanaisiaga hapo. Twende.
Fanya uvumbuzi.
Atefanya uvumbuzi, endelea kufumbua macho, endelea kuwa msayansi, endelea na mambo ya dunia, endelea kuangalia meteorological. Wewe sema kuna El Nino, danganya watu. Twende.
Muheshimu mama dunia.
Ate mheshimu mama dunia, wanaita Mother Earth. Mheshimu mama dunia. Tayari.
Tisa.
Tisa.
Usitamani.
Usitamani. 11. 10.
Usiendelee kuwa kichwa gumu.
Ate amri ya ate usifanyeje?
Usiendelee kuwa kichwa gumu.
Si hao ni wale wanakataa amri za Kiroma na mambo ya Kiroma.
Kabisa.
Ate wanaambiwa wasiendelee kuwa kichwa go.
Kichwa gumu.
Wao wanaona kama ni kichwa go.
Gumu.
Lakini wanapenda Wanapenda Mungu afuate amri zake.
Mungu.
Ya 11 ni gani?
Usipoteze mapambano.
Hiyo wanakushauri. Kuna mapambano inakuja hapa mbele. Usipoteze. Kama utashindwa na shetani, shauri yako.
Uko na silaha zote, Mungu amekupea neno. Hiyo ndio silaha. We kuamilia tu kwa kupekua makaratasi ya pesa, hutaki kusoma Biblia. Kuna pambano linakuja hapa mbele. Hebu soma Ufunuo 3:10. Najua watu wanaona kama ni mchezo. Soma Ufunuo 3:10. Si hizo ni sheria zao walilete. Ende kwa mtandao kama unaona kama ni uongo. Ziko ndani pale, the 10 plus 1 commandments za climate. 3:10 Yesu alikuwa ametabiri dunia inakuja kujaribiwa, kuna mapambano. Sheria ya 11 wamesema usitopoteze mapambano.
Mapambano.
Kwa hivyo kuna mapambano kati ya uasi na ukweli.
yanakuja Na ukweli.
Twende.
Kwa kuwa umelishika neno la subira.
Kwa kuwa umelishika neno la subira.
Subira yangu.
Twende.
Mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kujiliwa ulimwengu wote.
Ate kuna saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuja ulimwenguni Ate kuna saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuja ulimwenguni Jipange, Mungu amekujulisha
wote. wote. kuwajaribu wakao juu ya nchi,
kuwajaribu wote wanaokao juu ya nchi. Kama unakaa juu ya nchi, jipange. Kile kutakusaidia ni kushika neno la Mungu, kumfuata Yesu popote aendapo, mfuata mwana kondoo. Hii inaitwa climate change and the great reset. Hatukuweza kuweka vizuri mada ya New World Order hapa, hatukuweza kuiweka vizuri. Ukiona vitu wale watataka, kwa sababu ni kama tutamalizia leo ibada kwa kanisa, wale watataka ujumbe huu ataufuata, si hata pesa mnaendaga kutafuta. Hii inasema hivi, ate save the planet. Hii dunia Mungu anasema anataka kuiharibu, si ndio?
Kabisa.
Anataka mwisho wake lakini hao wanasema uokoe dunia, kwa sababu wanaongozwa na shetani, hawaongozwi na Mungu, si ndio?
ufike, dunia, shetani, Kabisa.
Soma 24 Isaya mstari wa 3. Hii inasema ya kwamba leaders of Group 20, ilikuwa inaitwa COP 27, who gather for talks on Saturday and Sunday in Rome will pledge to take urgent steps to reach the goal of limiting global warming to 15 degrees Celsius. According to the draft, they will then head to Glasgow, Scotland for a crucial United Nations gathering at almost 200 of almost 200. Hii Glasgow walienda last year. Glasgow ilikuwa inaitwa COP 27. Walikutana. Inasemaje Isaya 24:3?
Inasema hivi, inasema dunia hii itafanywa tupu.
Mungu anatoa unabii, hii dunia inakuja kuisha, itafanywa utupu,
itafanywa tupu kabisa, kabisa, na kuharibiwa kabisa,
sio kidogo kabisa, twende, na kuharibiwa kabisa. Lakini hao wanasema save the ati waokoe dunia, twende,
planet, dunia, maana Bwana amenena neno hilo.
Sio mwanadamu, hawa ni wanadamu wanasema ataiokoe. Bwana amenena ataiharibu. Twende.
Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu Unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia,
dunia inaomboleza, inazimia, Ona. twende, unazimia, watu wakuu wa dunia, viongozi wa dunia hawa ndio unaona walikutana Glasgow,
wanadhoofika.
Wanakaa chini wataulizana, hii dunia tutaisaidiaje? Wanadhoofika mpaka Uhuru alienda Glasgow. Twende.
Na tena dunia, imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa.
na tena dunia wanao Kwa nini?
Kwa maana wameziasi Sheria, wameibadili amri.
nini? Ate kuna kitu watu wamefanya, wamenajisi dunia, wameasi sheria za Mungu, wameibadili wamebadili amri nyingi ama moja?
amri, Amri moja
ya Sabato. Nataka si wameleta amri ati ikumbuke siku ya Sabato, wanasema ni saa
ni Sunday.
Sicheze. Sunday imeanza kuingia kidogo kidogo. Climate change. Isaya 2:1 na sio Isaya, Zaburi 2:1 na mstari wa 2, lakini nilikuwa nataka umalizie pale, lakini kwanza soma.
Inasema Zaburi Mbona mataifa wanafanya ghasia
2:1 Mataifa wanafanya ghasia
na inasema na makabila wanatafakari
na makabila wanakaa chini wanatafakari ubatili.
ubatili. Wafalme wa dunia, wafalme wa dunia, wafalme wa dunia
Ate wafalme wa dunia wanafanyaje?
wanajipaga, wakajipaga, na wakuu wanafanya shauri pamoja
Wakakaa Glasgow wakajipa juu ya nane. Wakuu wamekaa kwa meza wanafanya shauri pamoja.
juu ya Bwana, ya Bwana
Ate juu ya nane. Na hicho kikao Waadventista waliko alafu wao
walikuwa na juu ya Masihi wake.
wanafanya makao juu ya Bwana na juu ya Masihi wake, wanaleta sheria za climate change. Wamejificha hapo na wanataka walete ni World Order. Hiyo ndio wanataka. Wanasema save the planet. Maliza ile ya Isaya 24 mstari wa 3.
24
Soma wa 5, ulikuwa wa 5.
nilikuwa tano, inasema watano, inasema nifike, inasema tena dunia imetiwa unajisi
Inasema inasemaje? Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa.
kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziacha sheria,
Wanasema dunia imeharibika, kumbe wameacha sheria, alafu wameachana na amri ya Mungu ya Sabato, wameleta ya Jumapili.
wameibadili amri,
Twende.
wamelivunja agano la milele.
Wamelivunja agano la milele kwa kubadilisha amri ya Mungu ya Sabato.
Ndiyo sababu laana imeila dunia hii
Ate laana imeila dunia hii kwa sababu wameasi amri na wamebadilisha amri za Mungu.
za Mungu,
Kwa hivyo ili laana isiendelee kuila dunia, warudi kwa amri ya Mungu ya Sabato na sheria zote kwa ujumla, na neno maandiko matakatifu Biblia kwa ujumla.
ya Mungu kwa ujumla, ujumla.
Hiyo ndio dawa, sio kukaa chini ati tunarudi kule Sinai kule Mose alipewa amri. Wakakuwa na United Climate Change Conference kule UK 2021. Hii ilikuwa inaitwa COP 26. Hii. Huyu anaitwa Bill Gates. Tajiri sana huyu. Anasema Bill Gates warned 6 years ago that the biggest potential killer the world faced was a pandemic. Ndio 2019 wakaleta corona. Si nilikwambia hawa ndio walileta corona. Hao. Now he says not enough. Bill Gates says we aren't ready for the next pandemic. Hata Bill Gates anasema watu wako tayari kwa pandemic ya pili.
Ya pili ndio
Si walileta corona? Kwa hivyo wanataka walete ugonjwa mwingine na bado wana watu wanaendelea na shughuli zao, si ndio?
mwingine kabisa, ndio ndio
Wakipita pita, si ndio? Si Mungu aliwaletea ujumbe? Usiposikia shauri yako. Hawa wanataka kuangamiza dunia wakiongozwa na huyo jamaa wa Roma anaitwa Francis Bergoglio. Amechukua jina la Mungu, anajiita Baba Mtakatifu. Ndio katika vikao wanaendelea kukaa. New World Order, dunia itagawanywa mara 10. Hebu soma 17:12 Ufunuo. Dunia itagawanywa mara 10. Ndio hiyo wamegawanya already. Dunia iko na 7 continents, lakini wameigawanya mara 10. Wacha usikie vile Mungu alikuwa ametabiri.
17.
Enda kwa mtandao uandike the 10 divisions of the world. Tuamke hivi vitu hivi hivi. Inasema
Na havyo ni wafalme saba.
12.
Inasema 12. Inasema na zile pembe 10 ulizoziona
Inasemaje? Na zile pembe 10 ulizoziona, atu wafalme wangapi?
ni wafalme 10, 10
Na wamegawanya dunia mara ngapi?
mara 10 ambao hawajapokea ufalme bado,
Twende. Hawajaanza kutawala hata saa hii. Hii system haijaanza kutawala, inaitwa New World Order, inakuja hapa mbele. Twende.
lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama.
Kama pamoja.
Hawa wane wana shauri moja,
Hao wanashauri moja, inaitwa New World Order. Wafalme wanafanya shauri pamoja, wanashauri moja,
nao wampa yule mnyama
wanamupa papa monyama nguvu zao
nguvu zao na mamlaka yao.
na mamlaka yao. Yo, hawa ni watoto Pentecost sijui nini. Au. Ndio unaona ibada ni mbili. Kulikuwa na ibada ya Kaini na ibada ya Habili. Ibada mbili ya Mungu. Ya Kaini haikukubalika sababu hakutii neno. Lakini Habili alitii, ibada yake ikakubalika. Akatoa damu, akatoa mwanakondoo kwa sababu alijua tunakubalika mbele za Mungu kupitia kwa damu ya mwanakondoo, ambayo hiyo damu ya mwanakondoo ilikuwa inasimamia damu ya Yesu. Soma Ibrania 9:22. Ni kuonyesha kitu Habili alijua, Kaini akapuuzilia. Hata saa hii makanisa ni mawili. Kanisa la Ufunuo 17 na kanisa la Ufunuo 12. Kanisa la Ufunuo 12, masalio wanashika amri, wanaingia kwa Reformation, wanashika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, wanazingatia ujumbe wa Roho wa unabii. Inasemaje 9:22?
9:22.
Inasema
Inasema 22.
na
Inasema na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
karibu ho hakuna pasipo umwagikaji, pasipo damu ya mwana kondoo hakuna ondoleo, hakuna ibada inaweza kubalika. Na ndio unaona ya kwamba watu ibada yao ili ikubalike wanategemea Yesu, wanategemea damu ama maisha ya Yesu Kristo, wanafuata nyayo zake. Jinsi alivyofanya ibada ya Sabato unafuata, jinsi alivyobatizwa maji mengi unafuata, jinsi ambavyo alifanya Pasaka unafuata, na kwanza unatawadhwa miguu. Ndio mkule Pasaka mnatawadha miguu kwanza. Makanisa ya leo hayatawadhi miguu, wanataka wakule tu na wakunywe urafi. Mwachane na hiyo Pasaka. Na kama kanisa lako mnakulaga Pasaka na mnakunywa divai lakini hamtawadhani miguu, wachana na hilo kanisa, sio la Mungu. Mnataka mule tu na mkunywe, sio mtii Mungu. Akulia na kunywa ibada ya habari. Na hayo mafundisho yametokana na kikube cha mafundisho ya uongo ambayo yametokana na kanisa la Kiroma. Ndio unaona wakaachana na Sabato ya Mungu, wakaleta ibada yao ya Jumapili, siku ya ibada ya jua, the venerable day of the sun. Sabato ya Mungu siku ya saba, Mungu habadiliki. Mwenye alileta ya Jumapili Mroma, akaleta ibada ya jua, batizo ya watoto. Ndio hawa sasa Harox, si tuliona anaitwa mama wa makaha.
Makahaba.
Watoto ni akina nani? Si ni wasichana?
Ndio.
Who broke away from Rome, Protestant churches, makanisa yaliyotoka katika kanisa la Roma, lakini bado wanaendelea kukubaliana na ibada ya Jumapili, si ndio?
Roma, Ndio.
Ndio hii worship service kutoka saa 4:55 mpaka saa 6:15. Hizi ibada kama Waislamu wanaenda saa 7, saa 7:30 wametoka. Saa 7 wanasema Allahu Akbar, ndio. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wanaopeshwa na imamu ama nani, wanamaliza wanatoka, wanaenda biashara zao. Hiyo si ibada. Ibada ya masaa mawili. Ibada ya Mungu ni ya siku mzima. Ndio unaona manabii, ujumbe wa manabii wa uongo. 1948 WCC formed in Amsterdam, Netherlands, World Council of Churches. Muunganiko wa madhehebu ya uongo. Ndio naona hawa wameleta, huyu anaitwa sijui Njoroge, huyu ni Owori, huyu ni Pius Muiru, huyu ni Joel Osteen wa Amerika. Huyu anafundishaga watu tu vile watajirika. You will prosper. May God bless you and be with you, make you billionaire. Huyu hiyo ndio kazi. Mwingine hapa hatari, huyu wa Amerika, huyo mtu wa madevu, mikutano yake, na hatujaangalia hawa wawili. Na jamaa mwingine anaitwa Ezekiel anauza maji na hapa Mombasa. Hawa hatujaangalia. Na huyu jamaa wa madevu na hatutaangalia. Lakini ni manabii wa uongo. Na huyu mwingine, huyu ni mke wa Rigathi. Si ni pastor. Anashikana na huyu Ezekieli ate wote ni wa Pius Ng'ang'a, Pius Muiru mwenye alikuwa ametabiri kuwa president. Hawa ate wanaita Pius Muiru baba, ate ni baba yao. Ndio hao mikutano yao Kasarani, watu wanajaa kwa sababu wanapenda uongo. Hapa mnapita tu, endeni tu.
Ndio hiyo mkutano ya Ezekieli pale Kasarani. Ona mapasta. Mtumishi anauza maji, sio mtumishi wa Mungu. Ezekieli. Wapi uliona Yesu akiuza maji? Nikachupa 100. Wapi? Ate ona mapasta vile wameinuka. Ate Pastor Shantera. Ona ile kuwa amevaa. Tiani sana. Kitabu hii ni kitabu ama ni tubu ama nini? Hatari. Ona mwingine ni kama makomando, ni kama movie. Ate Pastor Natasha amegadiwa na mabodyguard wawili. Wanakuigili ndio hao na mabling bling, ate hawa ni mapasta. Jo. Na utasikia akihubiri ate and was to anoint you. I want to bless you. Hata wanasikiza tu ate ni injili. Barikiwa na mwanamke, kwani ni mama yako? Hatari sana. Moteane. Ndio hao. Huyu kwanza ate ni pastor lakini ni lesbian pastor, amemuoa mke mwingine kama yeye. Huyu alikuwa anahojiwa kwa TV. Huyu pastor mwanamke anaitwa Pastor Nzirani. Wewe hata uangalie machafuko ya Babeli yameleta uchafu na machukizo duniani. Naona venye amesmile. Tunajifurahishaga na niliona mwingine alioa mtoto wake, mtoto akaoa mama yake. Msichana anaoa mama yake. Alafu msichana anasema anapohojiwa, walipokuwa wakifanya ndoa, ati my mom is good at bed. Shidwe. Hiyo ni pepo. Hiyo ni shetani. Ana mwingine anadanganya watu ati amefufua watu. Huyu anapaga. Huyu ni wa South Africa. Mvinyo wa Babeli uko kila mahali. Hata South Africa tukienda tutahubiri hivi tu. Lakini tutabadilisha lugha Kiingereza. We said the Catholic Church is Babylon. And you pastor, you are saying that you have resurrected a man, you are lying, you plant. Tutahubiri na Kiingereza, si unaona tunaweza?
Kabisa.
Ndio huyo komanda. Komanda. Mimi ndiye commander in chief. General Inspector sijui nani.
General.
Rubbish. Hamtaleta kinyolilo huku kwangu. Si mlikuja na matuta? Au mnanipigia kifua na mke wako mke gani? Huyu.
Nitazivuga hizo kiosk.
Hizo mavioski na ni makanisa anasema yenye yako chini yake ya mabisho. Hizo vioski nitafunga.
Kasema kweli.
Me I'm the neno. Hamwezi niwaambia kitu, mimi ndiye neno. Huyo ndiye anasemaga. Ati ndiye general. Command na ako na kiswadi. Anakuwaga na uswadi, ndio hiyo. Ako na uswadi, wewe unacheza, huyu ni Mchina. Na hata ni ibada ya Mungu hii. Na watu wanaenda hata kusikiza neno na ile kagita yake. Oh Baba, naomba nitembee nawe te, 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 milele. Baba, huyu kagita yake. Siuende kwa TV yake uone. Lakini huyu ni mtumishi wa Mungu, achana naye. Huyu anaitwa TB Joshua, alikufa huyu. Huyu ndiye kama baba ya kiroho wa yule Pastor Ng'ang'a anaitwa Harrison. Yule wa CFF huyu. Alienda kwake anampea vitu. Lakini huyu alikufa. Huyu alikufa. Tuachane naye. Lakini hata CSF Pastor Harrison Ng'ang'a anafundisha watu. Hiyo ni uongo, ibada ya Jumapili. Hii ni ingine walifanya mapasta wanne wanadai kufanya miujiza moja. Hiyo ni uongo. Hiyo. Ndio unaona ya kwamba hayo makanisa, nataka nianze kukuonyesha vituko. Swali tunauliza, can music confuse the mind? Nataka nikuonyesha ile dobro hiyo makanisa inacheza. Can music confuse the mind? Wacha uone. Watu wamelewa. Na nitakuonyesha ni nyimbo za ulevi. Soma Zaburi 69:12. Wacha nikuwekee sasa hizo nyimbo sasa.
60.
Usione. Kwanza watu wamefanyishwa masarakasi, wengine wanakulishwa nyasi kama hawa. Unapolisoma hilo, acha tuweke. Hebu nipe tuweke hata sauti. Wacha tuweke mpaka sauti.
Tusikie. Watu walilishwa nyasi na mapasta wao.
Celebrate Jesus. Now, again, we are supposed to eat the bread, but they're going to eat special bread before they eat this. If Jesus can turn water into wine, fish into his body, huh? Loaves from the boy into what? Into what? Into his body. People can eat. So I'm going to give them food from above.
Ati anasema atawapea chakula kutoka mbinguni.
They're going to eat for this year, 2014. Huh?
Wacha uone ile chakula atawapea.
Huh?
Wacha uone.
People are fasting, but they're going to eat the fulfillment from above.
Atakula.
Wake up!
Hao niambie kama watu si watu walio na jini.
Stand up.
Hao. Ona. Na hii ndio makanisa mnaendaga.
Stand up. Upright. Attention. Close your mouth.
Hii ni kanisa ama ni mkutano wa majini?
Okay, I see food outside. Look at that. Look at that food.
Ndio hiyo chakula chao.
Be quiet. Be quiet. Okay, go and eat. Go and eat. Go eat outside. Go quickly.
Hao ni ati ni washiriki wanapewa chakula kutoka juu. Nyasi. Ndio hiyo.
Eat quickly.
Hakuna nyasi kama buzi. Ndio. Unaona vizuri. Sasa wanashindana, wana karibu waangukiane. Huyu mtu ako na mama ako na jini huyu. Aya, hebu ona huyo.
Eat quickly. Today, no time. No time. You eat quickly.
Na wanaambiwa hakuna muda.
Limited time today.
Wakule haraka. Na yeye akuli. Ni kama yule mwingine wa nini? Wa Mackenzie Shakahola. Yeye anasema watu wajifunge, yeye ajifunge. Huyu mtu anaweza kuniambia hana jini huyu. Huyu ati ako namo, huyu. Majini yamewaingia watu sana.
Eat quickly.
Makanisa watu wanaendelea kujazwa majini, sio roho wa Mungu.
Today, no time. No time. Eat quickly.
Ni ibada ya Jumapili mtoke.
Limited time today.
Hii ni maibada ya Jumapili ya uongo. Yo. Wamama, wasichana, wazee, watu nini? We, ona huyu. Aye. We. Ako zake tu. Ametulia. Ndio huyo mama. Ona mwingine. Anaweza enda kuulizwa nyumbani na mtoto. Ai, mama ulikulaje nyasi?
Eat quickly.
Najibu nini? Ndio huyu mwingine. Ona vile wamejipanga kila mtu sehemu yake. We, huyo atamaliza nyasi huyu. Huyo ni watu walio demon possessed, wako na majini. Mapasta wanawarushia.
I'm finishing now, now. Now, now. Be calling you. Eat quickly.
Baadaye walianza shida kukimbia mahospitalini, baadaye shida tupu. Pasta amewafanyia maajabu. Bado mnadai ati pasta wetu. Yo, alikula nyasi bila mchezo. Mpaka wazee ndio huyo. Ona.
Sunday school.
Na anacheka pasta. Hebu ngoja usikie pasta akicheka.
The small one.
Ngoja usikie pasta akicheka hapo. Anasema ni wajinga wanakula nyasi.
Look at the small one.
Unamsikia? Ati angalia yako kadogo. Look at the small one.
Hey, this man. Sunday school.
Ndio huyo anachekelea.
Look at the mama. Come back. Come back. Quickly, run.
Ndio Warudi sasa, si wamepewa chakula, warudi. Baadaye walianza kukimbia mahospitali. Acha kwa ajili ya muda hatutaimaliza. Walianza kukimbizwa mahospitali, shida. Acha nikuonyeshe ibada ingine. Katoto kakizaliwa kwanza kanachezeshwa dance, kanarukisha rukishwa. Huku ni kwa Waluhya, kunaitwa Western.
Ni samoro ne usetime ka ok waneno.
Hawa ni Wajaluo hao, inadhani ni Bodo.
A prayer is held in a house in Umoja Estate, Nairobi.
Ka en kod ich.
Caroline Adhiambo Sihoho holds onto her last born. The mother of three and wife number three to this man is nervous.
Ka gin kare.
For 60 minutes, she will be holding to the hope that her baby will come out fine. She tells me, like the biblical Abraham, she and the mother has taken a backseat.
Wametoka ndio hao.
Kama hakuna
Unaona venye katoto kanainuliwa juu,
pia sherehe haiwezi kuwa na utamu wake.
One characterized by a little spin
na chakula inapikwa, watu wakule.
which intensifies as the climax of the celebration approaches.
Ana katoto.
Held by strange hands, little Dion Sihoho not only wore a white robe, but a brave face.
Hawa watu mtihani sana.
After being confined in the house for 66 days as the feast was being planned, this is the first time seeing natural light and coming face to face to what is
Ndio wanacheza. Haya.